Bado CCM oye! Mbinga oye! Mama Samia oye! Daktari Emmanuel John Nchimbi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, sasa mtulie, tunaanza kuleta vitu vya maana.
Sawa.
Tunapofanya mambo ya msingi mnatulia kidogo. Ndugu zangu wana CCM wenzangu,
ndio,
ambao mmekusanyika jioni hii au usiku huu, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuruni sana nyie viongozi wenzangu, wana CCM wenzangu ambao kwa mida yote hii mmeamua kuwepo kwa kusubiria kile ambacho kuona nini tumekifanya kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu. Niwapongezeni sana kwa kuwepo. Mimi nilizani mtakuwa mmeshaondoka, nikatoka hapa nje nikajua nitakuwa peke yangu, najifungia ndani, kuna waandishi, kumbe natoka nje bado mpo. Hongereni sana. Lakini pia naomba niwashukuru viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wakiwepo viongozi ambao wameteuliwa na chama chetu kutoka ngazi ya mkoa ambao wamekuja kutusaidia zoezi hili kuanzia mwanzo tulivyolianza asubuhi mpaka jioni hii ya usiku bado tunao. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wametusaidia sisi viongozi wa wilaya mpaka tumefanikisha jambo letu kwa pamoja, limekwenda vizuri. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na kwa kweli tunawaomba watupitie salamu kwa viongozi wetu wa mkoa, akiwepo mwenyekiti wetu wa mkoa, katibu wetu wa mkoa, kwa kuwaamini na kuwaleta katika wilaya ya Mbinga. Lakini la pili, naomba mpokee salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga, mzee wetu Agostino Mdaka 5. Tulikuwa naye mpaka jioni, na yeye alikuwa akishuhudia nini kinaendelea ofisini, nini tunakifanya, na amejiridhisha kwamba hiki tulikuwa tunakifanya kiko sawa, kiko sahihi. Akajiridhisha akasema, sasa kwa hapa naamini mambo yatakwenda vizuri. Naomba unifikishie salamu kwa wana CCM, naomba unifikishie salamu kwa viongozi wenzangu kwamba tuko pamoja, na mimi nimejionea zoezi limekwenda vizuri mpaka dakika ya mwisho. Kilichobaki wewe ni kwenda kuwapa kile ambacho wana CCM walikuwa wanakisubiri. CCM oye! Lakini pia niendelee kuwashukuru viongozi wenzangu sekretarieti ya wilaya wakiongozwa na jumuiya zote kwa kazi kubwa ambayo tumeshirikiana kuifanya zoezi hili mpaka hapa jioni hii usiku tunapotangaza matokeo haya. Basi baada ya maneno hayo, najua nyinyi leo hamhitaji maneno yangu hapa leo ninapozungumza na huyu jamaa anatuchelewesha, atatupotezea muda tu. Watu wanatamani kuona kile ambacho walikuwa nakisubiri. Sasa ngoja tuanze. Stea, lakini si nimemaliza, kwani kuna jambo lingine nimebakisha hapa? Ah, kumbe bado. Sasa naomba nitangaze matokeo ya kazi ambayo kubwa tumeifanya au tulioifanya wana CCM. Nikianza na jimbo la Mbinga mjini. Naomba kutangaza matokeo. Idadi ya wapiga kura walikuwa ni 8579. Idadi ya kura zilizoharibika ilikuwa ni 108. Idadi ya kura halali ni 7289. Matokeo ya kura kwa jinsi walivyopata. Ndugu Frank Ndunguru amepata kura 277. Ndugu Dr. Noel Komba amepata kura 1417. Na ndugu Jonas Mbunda amepata kura 5826. Kwa mamlaka niliyopewa, basi tunasema kwamba ndugu yetu Jonas Mbunda kwa mchakato huu yeye ndio ameongoza kwa kupata kura nyingi zaidi ya wagombea wenzake. Nampongeza sana. Nimemaliza bado?
Bado.
Bado eh? Saya sasa tunakwenda kwenye jimbo la Mbinga vijijini. Mpo? Idadi ya wapiga kura walikuwa ni 16,869. Idadi ya kura zilizopigwa ni 15,298. Idadi ya kura zilizoharibika ni 97. Idadi ya kura halali ni 15,198. Natangaza matokeo. Ndugu Philemon Mkoela amepata kura 45. Ndugu CPA Martin Msua Mtonda amepata kura 80. Ndugu Allen Mhagama amepata kura 133. Ndugu James Mapunda amepata kura 416. Ndugu Benaya amepata kura 1292. Ndugu Judith Kapinga amepata kura 12,975. Kwa mamlaka niliyopewa, basi namtangaza ndugu Judith Kapinga kwamba katika mchakato huu yeye ndio ameongoza. Katika wagombea wote kwa kupata, yeye amepata kura nyingi zaidi ya wenzake. Baada ya maneno hayo, niseme nawashukuruni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.